Tunaanzia wapi sasa?
Tunaanzia Jangwani kabisa.
Jangwani. Ngoma ikoje huko?
Ngoma ni nzito kabisa
Ngoma nzito kama unaweza kusema kule Jangwani, kama maji basi yamejaa kweli kweli kule Jangwani, sasa hayawezi kupita popote na yametuama, naweza kusema ndio.
kabisa. Wakati mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika wakiweweseka na mwenendo wa timu yao katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, licha ya timu hiyo kuongoza ligi, mkuu wa wilaya ya Arumeru na mkuu wa habari na mawasiliano wa zamani wa klabu hiyo ya soka ya Yanga Jerry Muro amewatolea uvivu nyota wa timu hiyo na kusema kwamba wanachokifanya uwanjani kinaonekana, akitoa ujumbe pia mzito kwa benchi la ufundi na uongozi wa Yanga Afrika. Twende tumsikilize yeye akieleza zaidi kuhusiana na hilo.
Ubingwa bado mbichi. Kwa mechi tulizocheza bado. Cha kwanza niseme tu ni kweli hatuendi vizuri. Hatuendi vizuri kwa sababu ya aina ya timu yenyewe ilivyo. Timu ya Yanga sio sawasawa na KMC. Timu ya Yanga zamani tulikuwa tunaifananisha kidogo na Simba na vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Neno Young African ni jina lenye historia ya nchi, ni jina lenye historia ya taifa, ni jina lenye historia ya kila mzalendo na mpenda mpira wa ukweli Tanzania. Sasa ukichukua lile jina lenyewe na fan base ya mamilioni ya mashabiki walioko nchini na hiki ambacho kinaonekana sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yanga sio timu yenye hadhi na KMC. Yanga ni timu yenye hadhi ya kimataifa, na ndio hivyo hivyo tunategemea hata mpira wao wenyewe uwe wa kimataifa. Leo Yanga sio timu ya ile tunaita comeback, yani sio timu ya kutoka kufungwa na kusawazisha na kujivunia kwenda draw, sio Yanga. Yanga ni klabu ambayo inastahili ile kampa kampa tena, kagongwa kagongwa tena, jua liwake mvua inyeshe. Yanga ni timu ya kushinda. Ikitokea tumepata suluhu, basi iwe ya suluhu ambao tunaona mpira umepigwa mwingi, imepigwa imegonga mtambaa panya, imepigwa imegonga mwamba wa kushoto, imepigwa imegonga mwamba wa kulia, imepigwa imembabatiza mpinzani wetu. Hiyo ndio Yanga tunaitaka. Hata kama tunakwenda draw, tunasema kwa draw hii pale kulikuwa kuna magoli matano, lakini ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu imegonga mtambaa panya wa juu, imegonga kulia, imegonga kushoto. Hiyo ndio Yanga tunayoitaka.
Sasa nini kinaisibu?
Wachezaji lazima kwanza wajue wanachezea klabu gani. Mchezaji lazima ajue thamani yake. Kitendo cha mchezaji kusajiliwa Yanga, yani sawa na mchezaji amesajiliwa na timu ya taifa, maana Yanga ni timu ya wananchi. Kwa tunachotaka sisi mkule, lazima niseme kuna vitu tunaita extraordinary skills, yani vitu vya ziada vya mchezaji ndivyo tunavyovitafuta Yanga. Hatutafuti mchezaji tu anayejua kupiga, kudaka, kupiga chenga. Tunatafuta mchezaji mwenye kitu cha ziada ambacho hicho kitu cha ziada ndio kinachomfanya achezee Yanga, na sio kusema tu ndio tumesajili mapenzi ya Mungu. Nani kakwambia mapenzi ya Mungu? Tuna striker wana miezi mitano hawajawahi kufunga. Tuna wachezaji hawajawahi kupiga mtambaa panya na bado anajiita ni forward wa Yanga. Yanga ni timu ya wananchi, wananchi wanataka raha, na kazi ya uongozi, kazi ya wachezaji ni moja tu, kuwapa wananchi raha na sio kuwapa wananchi visingizio. Ndio maana mimi naungana na mamia na maelfu na mamilioni ya washabiki wanaosema Yanga lazima tufanye kitu cha ziada. Nataka niwaambie benchi la ufundi, kwa timu tulionayo hahitaji mtu kuvaa miwani kujua ni timu ya aina gani. Tunahitaji timu ya wachezaji wenye vitu vya ziada. Sisi tunatafuta cha ziada. Ndio maana hii inaitwa Yanga na wale wengine wanaitwa KMC na wale wengine wanaitwa wa matopeni. Kwa maana tunatafuta kitu cha ziada, na ndicho hicho ambacho unaona kwa wenzetu wamejiongeza, unakiona kwa wa matopeni hawa. Unaona wana wachezaji ambao wana vitu vya ziada. Ile timu ya wenzetu ya matopeni sio timu imetengenezwa kwa combination ya mwalimu, maana mwalimu amekaa muda mdogo huyu aliye naye sasa hivi. Kwa hiyo ni timu ambayo imetengenezwa na vitu vya ziada vya wachezaji. Kuna mwalimu aliyekuja sasa hivi Simba hana chochote ambacho amekifanya so far, kile ambacho tunaweza tukasema amekaa na timu kwa mwaka mzima, kwa hiyo kuna vitu ameviweka. Ni vitu ambavyo wanavyo wachezaji wenyewe binafsi, na ndivyo hivyo ambavyo Yanga tunavikosa. Wanasajili forward kama robot, anategemea kutana goli yeye na hamna kipa. Utapata wapi mpira wa namna hiyo? Na ndio maana timu pinzani ina golikipa, ina midfield, ina fullback wa kulia, wa kushoto, wa kati. Kwa maana lazima tumpate mchezaji mwenye vitu vya ziada vya kuzidi wale mafullback na goalkeeper, tupate magoli.
Naam.
Lakini mchezaji anakimbia tu, hajui njia ya kupita. Unajua sio swala la kukimbia, swala ujue njia.
Ni Jerry Muro huyo, msemaji wa zamani wa wakali wa Jangwani ambao sasa hivi kama alivyosema winga teleza Yusuf Mkule ya kwamba wamekuwa katika sintofahamu kuhusiana na timu yao na mwenendo wa kusuasua kama si mwenendo wa Kobe kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mwendo wa Kobe manake unaweza ukasema hivyo.
Wanaweweseka Maulid. Mwendo wa kobe tu huo bwana.
Na Jerry Muro anasema hapo kwamba hafurahishwi na kile ambacho kinaendelea.
Sports Court.